Wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, watu wote wajua hakuna kama wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, mataifa yajua hakuna kama wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, watu wote wajua hakuna kama wewe.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Vikelekele, vikelekele, vikelekele.
Mataifa yajua hakuna kama wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, watu wote wajua hakuna kama wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, mataifa yajua hakuna kama wewe. Limeinuliwa jina lako Bwana, watu wote wajua hakuna kama wewe.
Jina lako limeinuliwa Baba. Ndio, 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 ndio. Jamani, vikelekele kwa jina la Yesu, vikelekele. Ay. Ehe, ehe.
Wazee 24, wazee 24,
Ndio, ndio.
Maserafi, makerubi,
Nao wanasifu,
maserafi, makerubi,
nao wanasifu,
wanazunguka kiti wakisema wastahili, wanazunguka kiti wakisema wastahili.
Ndio Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu. Ndio.
Wastahili Bwana, nani afanane na wewe? Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, nani afanane na wewe?
Hayupo wa kufanana na Imanueli. Ndio, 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 ndio. Uko peke yako Bwana.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, nani afanane na wewe? Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, nani afanane na wewe?
Peke yako Mwangi kwa shujaa wa msalaba. Jamani, vikelekele kwake. Yeah. Ehe. Ehe. Twende.
Mungu wa mamlaka, Mungu mwenye uweza kama wewe, Mungu wa mamlaka, Mungu anayejibu.
Hakika hakuna kama wewe Bwana. Ndio.
Mungu wa mamlaka, Mungu mwenye uweza kama wewe, Mungu wa mamlaka, Mungu anayejibu.
Mwe, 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 mwe. Ay. Ndio, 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 ndio. Vikelekele, vikelekele, vikelekele makutano. Maana hakuna kama yeye Bwana. Hakuna Mungu kama yeye. Duniani na mbinguni hayupo.
Eliya akasema na ijulikane leo. Eliya akasema na ijulikane leo. Eliya akasema na ijulikane leo ya kwamba ni nani aliye Mungu wa kweli kati ya Mungu wenu huyo Baali na Mungu wangu, ya kwamba ni nani Mungu wa kweli kati ya Mungu wenu Baali na Mungu wangu, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Alijiamini maana alijua Mungu wake ni wa kweli, tena ni Mungu mtenda maajabu. Alisema ijulikane, maana alijua ya kwamba Mungu wake ni kweli na amina, mtenda maajabu ni wewe Baba, mtenda miujiza ni wewe Baba.
Ndio.
Umeinuliwa kuliko vyote Bwana, unastahili katika enzi yako.
Ee Baba, umeinuliwa sana,
Umeinuliwa kuliko vyote Bwana, Umestahili katika enzi yako.
umestahili.
Mwadhimishe Bwana. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Wanakwaya tuko wapi? Tuje hapa mbele. Wanakwaya tuje, wanakwaya tuje. Shangilia Bwana. Filimbi ziko wapi? Mavuvuzela yako wapi? Haleluya. Twende, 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 twende. Baba ametenda mema. Baba ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Baba ametenda mema. Yesu ametenda mema. Bwana ametenda mema. Yesu ametenda mema. Wangapi wametendewa mema na Yesu? Inua juu kwa Baba. Twende, twende. Wapi besi? Wapi besi? Wapi kinanda? Twende, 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 twende. Luwa, luwa, luwa. Luwa Yesu, luwa. Luwa, luwa, luwa. Luwa Yesu, luwa. Luwa, luwa, luwa. Luwa Yesu, luwa. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Haleluya, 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 haleluya. Ongeza kigelegele kwa Yesu. Twende, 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 twende. Weka mkono wako namna hii. Weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii. Tikisa kwa Yesu. Tikisa kwa Yesu. Twende besi, twende besi. Twende, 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 twende. One, two, three, four. Twende, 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 twende. Haya, shika mkono namna hii. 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 Simama, simama. Twende namna hii. Twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende, twende. Usirudi nyuma. Twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende, twende. Twende kwa Yesu, twende. Twende mama, twende. Twende baba, twende. Twende kaka, twende. Twende Wachaga, twende. Twende Wasafwa, twende. Twende Wanyakyusa. Twende kwa Yesu, twende. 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 Hebu tulia. Hebu tulia. Weka mguu wako namna hii. Cheza kidogo. Twende. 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 Ah, sikia. Kaa namna hiyo wewe. Sio kwenye baa tu ndio wana raha. Twende namna hii. Twende namna hii. Cheza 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 namna hii. Wewe weka tabasamu wewe. Yesu amekupa uzima. Yesu amekupa raha. Cheza namna hii. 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 Haya, tunakwenda kushuka chini sasa. Ukiona jirani yako ashuki, mwambie wewe. Twende namna hii. Shuka chini. Tunakwenda kushuka chini. Tunakwenda kushuka chini. Tunakwenda kushuka. Shuka chini. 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 Panda juu. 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 Jina la Yesu ni moto. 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 Kwa wachawi ni moto. Kwa walevi ni moto. Kwenye mkele ni moto. Kwa wachawi ni moto. Kwa Hela mbinguni. Hebu tuchukue hela mbinguni. Chukua hela mbinguni kwa Baba. Unajua wewe unaweka wapi? Andaa mfuko, andaa mfuko. Twende.
Wewe.
Twende. Shusha, shusha. Shusha, shusha. Baraka zangu shusha. Mamilioni shusha. Shusha Yesu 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 shusha. Hebu tuwasalimie mbinguni sasa. Tuwasalimie mbinguni sasa. Tumwambie Bwana Yesu shikamoo. Yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Twende tumsalimie Baba yetu. Twende namna hiyo.
Bwana Yesu shikamoo. Bwana Yesu shikamoo.
Bwana Yesu shikamoo. Bwana Yesu. We Baba. We Baba. Pokea sifa. We Yesu. Pokea sifa.
Bwana Yesu shikamoo.
We Baba.
Bwana Yesu shikamoo.
We Yesu.
Bwana Yesu shikamoo.
Tunashuka kwako. Tunanyenyekea. We Yesu.
Bwana Yesu shikamoo.
Twakupa wewe. Pokea sifa. Pokea Baba.
Bwana Yesu shikamoo.
Pokea Yesu.
Bwana Yesu shikamoo.
Pokea Yesu.
Bwana Yesu shikamoo.
Tunarudisha Baba. Heshima zote. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tena tunakwenda kuhesabu sasa. Tunakwenda kuhesabu. Tunakwenda kuhesabu. Studio sikia. Studio sikia. Yesu ni namba 1. Yesu ni aha, tunakosea. Tunaanza kuhesabu. Yesu ni namba 10. Yesu ni namba 9. No, wewe unasema ndio. Yesu ni namba 10. Twende namna hiyo. Yesu ni namba 10. Yesu ni namba 9. Yesu ni namba 8. Yesu ni namba 7. Yesu ni namba 6. Yesu ni namba 5. Yesu ni namba 4. Yesu ni namba 3. Yesu ni namba 2. Yesu ni namba 1. Ongeza kigelegele kwa Yesu. Twende. Twende music. Twende music. Twende music. Twende music. Twende. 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 Nataka nione Wandali, nataka nione Wandali. Wandali tuko wapi? Tusogee hapa Wandali. Wandali, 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 Wandali. Cheza kila. Cheza, cheza, Wandali, Wandali. Ongeza duara, ongeza duara. Aha. Sogea duara, sogea duara. Wandali tuondoke. Wandali tuondoke. Wandali tuondoke. Wandali tuondoke. Wandali tuondoke. Wachaga tuko wapi? Wachaga, Wachaga. Wachaga tuje hapa Wachaga. Watu wa Moshi. Watu wa Moshi.
Enyi Wachaga, enyi Wachaga mnachezaga wapi?
Watu hapa hapa.
Enyi Wachaga,
Enyi Wachaga mnachezaga wapi?
Enyi
Hapa hapa.
Wachaga,
Hebu cheza tuone. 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 Asante. Haya, tuondoke Wachaga. Tuondoke Wachaga. Katibu, katibu uje katibu. Katibu umetuleta huku uje hapa. Katibu uje hapa. Katibu uje hapa. Katibu na mwenyekiti wa maandalizi ya mkutano. Njoo hapa namna hiyo. Njoo hapa namna hiyo. Njoo hapa.
We daktari, daktari unachezaga wapi? Hebu cheza tuone. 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 Watunza hazina, watunza hazina waliotushikia mafedha, tunza hazina wa wilaya, tuje hapa. Mungu amewatetea, mje hapa. Mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti uje hapa. Mke wa mwenyekiti uje hapa. Yesu amekuponya, uje hapa. Uje hapa, uje hapa. Twende namna hiyo. Makofi. Wa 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 wa. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Enyi wamama, enyi wamama, mnachezaga wapi? Nyie wamama, nyie wamama, mnachezaga wapi? Nyie wamama, nyie wamama, mnachezaga wapi? Nyie wamama, yuko wapi? Mama, mnachezaga wapi? Tunamsubiri mke wa mwenyekiti. Mama ndani ya nyumba. Mama ndani ya nyumba. Mama ndani ya nyumba. Mama yetu, mama yetu, unachezaga wapi? Wewe mama, wewe mama, unachezaga wapi?
Hebu cheza tuone. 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 Hebu cheza tuone.
Nyinyi wote, nyinyi wote mnachezaga wapi? Nyinyi wote, nyinyi wote mnachezaga wapi? We jamani, we jamani, mnachezaga wapi?
Hebu cheza tuone. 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 Hebu cheza tuone.
Inua mikono yako juu. Inua juu, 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 inua juu. Twende, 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 twende. Imanueli, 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 wewe Baba, Imanueli, wewe Yesu, twakutukuza Baba, Imanueli, umetuleta Baba, twakuinua Imanueli, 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 Imanueli,
Wa sifa na utukufu. Wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni hakika Mungu wetu, peke yako ndio unastahili kuheshimiwa, kutukuzwa, kuaminiwa na kunyenyekewa. Kabla yako hapakuwa Mungu, na hata sasa hufananishi. Baada yako hapatakuwa Mungu. Wewe ni Mungu mkuu peke yako. Sifa zako ni mwanzo tena mwisho. Vyote vitapita, Mungu wewe bado utadumu kuwa Mungu. Sante kwa majira haya. Mungu jitukuzae katika unyonge na udhaifu, majira haya Naomba chukua nafasi kutuhudumia watoto wako. Sante Bwana kwa wakati na majira ambayo umeturuzuku, umetukirimu kwa neema tu, kwa neema tu. Hatuwezi kupanga lolote kwa kujidai limetupa haki na uhalali, ila pendo lako limetufanya hivi. Tuhudumie Mungu wetu, nena nasi, bado tunajidhiri kwako. Usiache lugha za kibinadamu, hazina tija, hazileti matokeo kama vile unavyotaka. Mungu wetu uliyesema navyo vikafanyika, hata sasa waweza kusema hata vikafanyika. Ndiye Mungu katuamuru na kutuonya. Nani binadamu awezaye kufanya neno, kusema neno nao likafanyika usiloliagiza wewe? Amuru neno lako la wakati siku zote, neno ambalo linatuhuisha, linatuganga, linatuelekeza. Tunatiwa nguvu baada ya udhaifu, tunapata amani baada ya huzuni na machungu, tunasikia kuinuliwa baada ya kuchoka. Mungu, naomba utuhudumie katika jina la Yesu. Ee Mungu wetu mkuu, usinyamaze kwa ajili ya anga hili, usinyamaze kwa ajili ya ardhi hii, usinyamaze kwa ajili ya uzao huu, uzao uliopo na vizazi vilivyopita. Usinyamaze Bwana, wewe ni Mungu mwema. Njoo Kristo, na kusadiki na kukuamini na kukubali kwamba wewe ndiye nuru, giza halikukuweza. Jitukuze Mungu kwa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Piga makofi na vigeregere kama unayo furaha. Embombo silipo banyakyala mwiputege. Ngamukondeka imekula kwenu. Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 20. Kama utapata shida, Roho Mtakatifu akuponye huko ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, naye yule ndiye mwenye pepo sole, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu Wachaga hao, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu, wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanashangaa? Mwenda wazimu, kichaa, mento, tahira, aliyekuwa amechanganyikiwa, leo amekuwa mwinjilisti, leo amekuwa mhubiri, mtu ambaye ilifika mahali kwenye viwanja vya makaburi, inawezekana waliweka bango kubwa, msipite huku, nini, kuna mtu hatari, tishio. Jamii imefika mahali inaogopa. Kumbuka, ni kijana aliyezaliwa kwa baba na mama miezi 9. Leo shetani ibilisi, shetani kateka kijana, ameteka fikra, ameteka mawazo, ameteka nia, ameteka mfumo, ameteka mwelekeo. Haeleweki, haeleweki, na haina maana. Hapakuwa na dini, dini yake inashangaa, jabu lake inashangaa, ukoo wanaomboleza. Kama alikuwa kwenye orodha ya watu kadhaa, manake yeye kama alikuwa watano, yeye amefutwa, hayuko kwenye mahesabu. Hata serikali ingetangaza sensa, Hawezi kufikiwa na wahusika. Kwa nini? Kachanganyikiwa, kichaa. Wametumia kila zana, funga kamba imeshindikana, weka pingu imeshindikana, peleka kwa waganga wa mali zao, umasikini umeingia ghafla, ili ndugu yao apone. Na msema shetani, shetani asiyekuwa na huruma, shetani nilishakwambia siku naanza hapa, asiyejua thamani ya mwanadamu, shetani, shetani ibilisi mlaniwa, shetani kibaka, chinja chinja, mwenye roho ya kigaidi, asili ya Boko Haram, asili ya Alshababu, shetani ibilisi, shetani asili ya ushoga, asili ya ulawiti, asili ya maovu yote, asili ya ujambazi, asili ya uasherati, asili ya ulevi, asili ya uvutaji bangi, asili ya uchawi, asili ya wachuna ngozi, shetani ibilisi mlaniwa, shetani, asili ya wasagaji, shetani. Shetani chanzo cha migogoro ndani ya kanisa. Shetani analigawa kanisa, watu wanang'ang'ania na vyeo ovyo ovyo. Askofu hawezi kuongea na mkuu wa jimbo, mchungaji hawezi kuongea na mchungaji mwenzake. Shetani ameleta migawanyiko hata mpaka mipasuko hata ndani ya kwaya. Shetani huyu amesababisha wengine wameshindwa kuamini mkono wa Mungu, wameua ndugu zao, wamewatoa kafara, wengine wamefunga misukule. Shetani. Namsema shetani, kijana mzuri handsome, leo limekuwa teja, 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 anaishi kwa pombe, anaishi kwa bangi. Shetani, shetani, namsema shetani ibilisi, shetani asiyekuwa na huruma, shetani hajali ubatizo, hajali sakramenti, hajali rozari, hajali, hajali, hajali kanisa. Limetoka Ujerumani, limetoka Uingereza, limetoka kokote, hajali. Namsema shetani, namsema shetani. Wengine ndoa zao zimevunjika, zimeharibika. Anaoa huyu, anatimua huyu, anaoa huyu, anatimua huyu, anaoa huyu, anatimua huyu. Namsema shetani, shetani kama yuko hapa Moshi, kama yuko hapa Majengo na mitaa yake, tunadili naye kwa jina la Yesu. Achie watoto wa Mungu. Shetani. Mmesahau kanuni, sogeni. Mmesahau kanuni, sogeni, nipeni na maji yangu. Msikaa kiofisi ofisa. Namsema shetani, sisemi binadamu, namsema shetani, shetani, shetani mbaya. Namsema shetani kapitia mpaka kwa Wachina, amepitia mpaka kwa Wachina. Wao wamegoma kuwa na Mungu na Yesu huyu kapitia kwao, kaleta madawa za kuuma makalio binti zetu. Namsema shetani, shetani mbaya, munisikilize. Namsema shetani kule kwetu mimi natokea hakika mpakani mwa Tanzania na Zambia, no, na Malawi, wametengeneza pombe moja inaitwa Master. Vijana wakinywa zile pombe na kuambia wanachanganyikiwa. Akinywa zile pombe, yani ni pombe mpaka unamwona kijana anatapika damu, anatapika damu. Ili kupunguza makali, kuchenjua, wanaleta madumu ya maji, wanamwagilia kijana mwenzao, mara walete chumvi, wanamnyunyizia mwenzao. Kijana nakwambia damu inajitokeza, damu zinamwagika, huku vijana wenzao hawana mpa. Namsema shetani, namsema shetani, shetani, Ameenda kuleta mia shida. Usikae mbali rafiki yangu. Nishakwambia tunatumika pamoja. Mungu akutie nguvu. Mungu akujalie kabisa. Na Mungu hii huduma iendelee kuwa na neema ya kutosha. Na msema shetani, shetani, baba jitu lizima miaka 70 mpaka 60 anabaka mtoto wa miaka 5. Wengine mpaka wamebaka wanyama. Na wengine hakika wako mitaani wanajiuza. Wanajiuza. Wenzao wanafanya biashara za karoti na nyanya na machungwa, wanakanga mandazi. Yeye ameufanya mwili wake kama kioski, kama duka. Shetani, shetani, mwili wako ambao sifa zake ni hekalu la Roho Mtakatifu, leo anaufanyisha ukahaba. Haleluya, haleluya. Namsema shetani, namsema shetani mbaya. Sikiliza, juzi juzi hapa kwetu dada mmoja aliyechanganyikiwa, aliyevamiwa na shetani, amejipanga kuua mume wake. Alifanya kila linalowezekana, alifanya kila linalowezekana. Hii saa ya mwisho akaenda kununua sumu, akanunua na juisi. Alivyonunua juisi akatia sumu kwenye chupa, kwenye chupa hiyo, hakika hiyo chupa ya juisi akaifunga kizibo. Anamtuma mtoto wake, mpelekee baba yako, mpelekee baba yako. Anamwambia, anampa masharti, ole wako ukinywa hiyo sumu, nitakudunda, nitakuzaba. Huyo ni mwanamke kama na wewe ulivyo na roho ya kinyama, roho ya kishetani uko ndani. Yesu ashughulike, Yesu ashughulike. Wala sio makazi ya shetani, wala sio makazi ya shetani, wala sio kibaraka wa shetani, wala sio mtumwa wa shetani. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Toto anampelekea juisi babake, katoto kanakimbia, toto ajui, anafika kwa babake, baba wake anamsikia, ndio niko hapa. Namwambia mama ameniagiza nini? Amesema nikuletee juisi hii, juisi. Roho Mtakatifu, Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee, Mungu mwenye kalenda yako, aliyebeba kalenda yako, aliyebeba kalenda yako. Watapanga mipango ili uangamie, watakufa waliopanga, wewe utaendelea kuishi. Sikia, sikia, ngoja nikwambie. Na ndio maana mpo wengine hapa walikuloga, wao walikufa waliokuloga, wao unaendelea kuishi. Kwa nini? Nilishakutangazia, watashindana, hawatashinda, watalaani, laana zao zitawarudia wenyewe. Hey, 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 hey. Shimo walilokuchimbia watatumbukia wenyewe. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Naomba tuliokaa, hebu wapeni viti, wapeni viti, wapeni viti. Waja hapa, waja, wapeni viti, wadugu, wapeni viti, waja hapa. Usiogope, hapa hapana corona. Usiogope, hapa hapa, wapange hapa, wapange hapa, wapange hapa, panga hapa. Nashukuru na binti yangu Dini umekuja. Mungu akubariki. Asante sana. Wapange viti hapa. Alafu akina dada Ngoro na akina mama Dani, sisi ni wajasiriamali, sisi ni wajasiriamali, na wengine tuko wajasiria roho sasa kwa Injili. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Ndio. Ndio. Kokono tukubona ngatukufana ngatingwina. Hapa ni kuchakalika. Hapa tukuchakalika. Ha? Mambo ya mahubiri kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu Jumapili. Mama imefanya haraka, pita pita. Sikia. Jamaa ameletewa juice. Hajui Ndani ya juice kumetiwa nini? Nyie kaa pembeni, msiwazibe watu hapo. Kuna watu wanatafuta mawasiliano nao. Ndani ya juice ni nini kimewekwa? Ashukuriwa Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Nimekwambiaje? Watapanga mipango mibaya, kwa kuwa mbingu ziko upande wako, hautakufa, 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 hautakufa. Hayo mabaya yawapate wenyewe, yawarudie wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akampa signal jamaa, anamwambia mwanangu, hii juice mimi sijisikii. Mwanangu akamwambia kunywa mwenyewe. Mtoto anamwambia baba, nimeambiwa nisinywe. Anamwambia kunywa. Mtoto akazibua kizibo, akazibua. Jamaa anamwangalizia, akaanza kunywa. Limama limama ndio linakodolea pembeni, anashangaa mtoto anaikata ile juisi. Ghafla mahali inabadilika mtoto. Kumbuka ni yeye aliyebeba mimba 9, ni yeye alikwenda leba, ni yeye alihudumiwa meleo. Mtoto amefika umri huo. Leo shetani ndani ya huyo mama, shetani ibilisi, shetani anaona mtoto wake anakatika. Alivyoona hii ni kesi ngumu, kajaribu kujificha. Majirani wakaja wakakusanya watu, kulikoni mtoto amekufa? Wakamkamata mume, nini ndiye aliyempa juisi. Majirani wakasema hey, hapana, mwenyekiti wa mtaa sio huyu mwanaume, ni mwanamke mwenzetu aliyefanya haya. Hivi ninavyoongea yuko gerezani, yuko gerezani, yuko gerezani, yuko gerezani. Jamaa aliyekuwa amekusudiwa kuuawa, ila aliyetumiwa sumu kwa kutumiwa na mtoto ni mzima, anaishi. Namsema shetani, unisikilize, unisikilize, unisikilize. Miezi mitatu huko nyumbani, kijana mmoja wametofautiana na mke wake, wakafukuzana. Wangekuwepo ndugu zangu wachungaji hapa, ningewaambia miaka ya sasa, hata kama mupo yale maandiko yanasema mvumiliane mpaka mwisho. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu, itafika mahali tutafuta ule mstari. Kwa nini hali ni mbaya? Hali mbaya. Sikia, wametofautiana. Dada ameenda amejipangishia chumba. Siku moja ameenda kwenye mgodi wa makaa ya mawe. Ghafla amechoka, amerudi nyumbani. Mwanaume anaambiwa mke wako ameanzisha mahusiano na watu wengine. Alinoa kisu. Alivyonoa kisu akaenda usiku. Alivyoingia usiku, anamshangaa mdada wa watu amelala 444, amelala 444. Jamaa akamvamia akakata shingo. Ila anakata shingo, anataka kutoka, anakutana mtoto, kumbe alikuwa ametoka uani, ndio anakutana naye, akaona hii ni kesi tayari, huu ni shahidi. Na yeye kachukua kisu, kajitoboa utumbo, utumbo wote forokota mpaka chini. Afanyeje? Majirani wanakuja, utumbo unazagaa chini kwenye vumbi. Na kitaalamu wanasema utumbo ukigusa chini mtu sio muda mrefu anaweza katika. Mungu akasema ngoja nikuonyeshe upaone panavyouma. Masaa 24 hajafa. Na jiografia zetu za kiwilaya ni kule Tamiko kijiji cha Kapeta mpaka wakafike kule Itumba, manake ilikuwa shughuli kweli. Jamaa amekufa anajiona. Mimi nasema yakikushinda kwenye hiyo ndoa, beba shangazi kaja kalee watoto. Kulikoni hali iliyopo, hali ni mbaya. Kwa nini? Namsema shetani, kulikoni kuuana kifo cha ajabu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wana Moshe, haleluya. Namsema shetani, ghafla huyu kijana kavamiwa na mapepo, anaishi makaburini. Mungu akaona, sikia, jitihada zote zimeshindwa. Ndiposa Yesu anapanga ziara kwenda kwenye kijiji kile cha Wagerasi. Walipofika ndipo jamaa amechakazwa mapepo utitiri tira tira, Yamejaa huko ndani. Na forward somo kutokana na muda. Pametokea mjadala mrefu, lakini Biblia inasemaje? Akayatimua mapepo. Ndipo ule mstari wa 15 wanashangaa, aliyekuwa mwenda wazimu, ana akili zake timamu, amevaa nguo. Haleluya! Biblia inasema Yesu ikabidi aanzishe safari kurudi alikotoka. Wasomaji wa Biblia mnaweza mkajiuliza, ina maana kwenye kile kijiji kulikuwa na vichaa peke yake yule yule? Inawezekana walikuwa kwa wengi, lakini kwa nini huyu ameponywa? Yesu anaishia kwa huyo mtu. Jamani, Mungu hakika amemkusudia mmoja. Na mimi hapa Moshi, hapa Majengo, natamani nimuone mtu huyo. Ajenda iko ya mtu mmoja, ajenda iko ya mtu mmoja, ajenda iko ya mtu mmoja. Mtu mmoja. Umeteseka, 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 na sio wewe. Wewe umekuwa kibaraka wa dhambi, wewe umekuwa mtumwa wa dhambi, maisha yako yameharibika. Nilishindwa kukumalizia title ya jana. Biblia inaposema ule ugonjwa wa kansa, hakuna kitu kinachoharibu heshima ya watu kama dhambi. Dhambi haijali heshima yako, haijali elimu yako. Tuna watu nakwambia, hata watoto wetu, mabinti zetu wanaokwenda vyuo vikuu, nakwambia msipokuwa na Yesu mumeisha. Maana kuna majitu huko vyuoni, maprofesa yuko tayari binti ya muhonge, hakika rushwa ya ngono. Kumbuka wazazi wako wamekusomesha kwenye mazingira ya tabu. Huyu binti ni mtoto wa kimaskini, ili apite faulu masomo yako, unataka uzini naye. Shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akuponye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ghafla amevaa nguo, ndipo nataka kumfuata Yesu. Yesu anasema rudi kwenu, kwa watu wa kwenu, kawasimulie ni matendo gani makuu Yesu aliyokutendea. Haleluya. Wazee wangu, ndipo yule kichaa mwenda wazimu akaanza kuhubiri Injili mpaka watu wanashangaa, huyu si alikuwa mwenda wazimu? Huyu si alikuwa kichaa? Imekuwaje ni mhubiri? Unisikilize, unisikilize. Wanavyokuona wewe, tunavyokuona sisi binadamu, si ndivyo Mungu anavyokuona. Huyanisikia? Wanadamu tunaweza kukuona kwa ubaya, sawa. Huyu mvuta bangi, huyu maraya, huyu masherati, huyu mshirikina, huyu yukoje, sawa. Ni mitazamo ya kwetu ya kibinadamu, lakini Mungu haangaliaji hicho, anaangalia asili yako, asili yako. Wewe ni mtumishi, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwana maombi, wewe hayo una, na ndio maana ilibidi Mungu aingilie kati kufanya uchenjuzi, akinifu, upembuzi, akinifu, kuondoa matakataka, kuondoa matakataka. Nasema zangu nazofanya ni matakataka, hakuna jipya. Uzinzi wewe sio wa kwanza, umaraya wewe sio wa kwanza, ulevi wewe sio wa kwanza. Hayo ni matakataka. Yuko Yesu mfanya miujiza, hebu achilie operation ndani yako, aondoe hayo matakataka. Tunamtaka mtu OG, original, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu. Ili ujue kabisa hayo unayoyafanya na wewe huyataki. Kutana na mtu hakika mzinzi, umewahi kumuona anafanya zinaa peupe? Kwani asifanye hadharani? Anajificha, anasubiri wakati wa giza, maana kule ndani kuna mdai, wewe ni mtakatifu, asili yako wewe ni mtakatifu, unaotaka kuyafanya hayo sio ya kweli, kwa anajificha. Wengine wako tayari kulipia hata kwenye gesi. Kitu cha ajabu wazee wangu, kitu cha ajabu, gesi ni ya sisi wageni tuliotoka Mbeya, Watakaotoka Arusha, watakaotoka Tanga, ndio maana zinaitwa guest house, maanake nyumba za wageni. Sasa wewe Mchaga hapa inakuwaje unaenda kulala kwenye nyumba za wageni? Amen. Ndio maana na vile vitabu vimewekwa pale, visitors house, maanake wageni wa leo. Unaandika tarehe uliyoingia Karakacha, jina lako kamili Atupele saa 8 Mwasa Kaniga Mwake Kamba. Amen. Kabila lako Mnyakyusa, mkoa wako Mbeya, tarehe uliyoingia tarehe 10, ya kutoka tarehe 20. Weka saini. Unalala chumba ngapi? Namba ngapi? Namba 5. Kinalipiwa shilingi ngapi? 20,000. Weka saini hapo. Polisi wakiwa kwenye operation wanaanza kuzunguka, mhudumu lete vitabu hapa. Sasa wanashangaa Kimaro. Michael Ndosi na anaotoka, si kwamba anatoka ndani, ni mtaa wa pili. Nini? Shetani ameachilia mabaya moyoni mwake, hawezi kutulia. Nini? Shetani amechochea pepo la ngono huko ndani, hawezi kutulia. Sikiliza, hayo ni matakataka, nasema kwa jina la Yesu, yanazuia uhalisia wako, yanazuia uhalisia wako, uhalisia wako. Wewe ni mtakatifu, na ndio maana hata jina hukujiita pia prisoner, Gongo, Ulaya. Hata siku unazaliwa hawakukupa jina Matungulu, wakatafuta jina Joseph, Peter, John, Filipo, Musa, Yoshua. Fuatilia huyo Yoshua maisha yake. Leo unatumikishwa, unateswa. Nasema sio wewe, nasema sio wewe Mtanzania, nasema sio wewe Mchaga wewe, nasema sio wewe Mnyakyusa wewe. Unafanya kazi na kuambia zinaishia kwa hasara. Na vibinti vya siku hizi wanajua ugonjwa wake huyu ni makalio. Hata wengine ambao walikuwa wamenyoka kama nguzo ya umeme TANESCO, siku hizi zimekuja tight, zina sponge, shaka kaumuka. Na wengine wana ujukuu mpaka nyumbani, ghafla zimekuja sindiria siku hizi zinaitwa booster. Kwa unashangaa maziwa yanainuka, wewe unafikiri kibinti, kumbe kibibi kizee na ujukuu. Nini unateseka? Hebu jioni ya leo, tunaudai uhalisia ulioko ndani yako, tunaudai uhalisia ulioko ndani yako, tunaudai uhalisia ulioko ndani yako, tunaudai. Biblia inasema hakuna asemaye rudisha. Tumetoka Mbeya, tunamwambia shetani lazima arudishe. Vijana wavuta bangi lazima arudishe, wanywa gongo lazima arudishe. Hey. Na wengine makusudi mmevunja ndoa za wenzenu. Ubarikiwe dadangu Kibonge. Ala. Alinitongoza, nilimtongoza. Si yeye kanifuata. Alipoingia kwenye 18 zangu. Mungu akupe nini hizi? Akupe dunia la sao. Alivyoingia. Na ndio maana wengine wamebadilisha hata nyimbo za kina Rose Muhando. Shikilia. Shikilia, usimwache aende zake. Shikilia, kamata, kamata. Sasa wengine wamebadilisha, usiache mume wa mtu, shikilia. Punga mkono wako hewani.
Gonga na jirani yako, mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu. Tikisa, mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu, mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu. Unayoyafanya sio ya kwako. Jamani, wazee wangu, kuna mila za Kichaga, kuna mila za Kinyakyusa. Tukakugundua umekuja Unyakyusa, umeanza kufanya mila za Kinyakyusa, tutakushangaa. Nimekuja huku Uchagani nikianza kufanya mila za Kichaga, mtanishangaa. Amezipata wapi? Ukoo wake na mangi wake alikuwa nani? Lazima utoe maelezo. Ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao mpaka shetani anawashangaa, huyu amekujaje huku? Huyu amekujaje huku huyu? Mpaka shetani anawashangaa, amekujaje huku? Na ajabu yake kinachoniuma mpaka moyoni, wengine walikaribishwa mpaka hata mistari ya Biblia. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amelewa tena tena, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, Yesu asifiwe. Watu wa majengo hapa, Yesu asifiwe. Na viunga na mitaa yake, Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi na viga. Nilishakwambia. Na niombe, hii ni agenda from Kajereba, mtumishi wa Mungu. Hii ni agenda. Naomba agenda, niye viongozi wa wilaya na wa mkoa mkapeleke taarifa. Safari hii, hiyo mikutano ya wilayani, sijui Same, sijui Siha, sijui Magadini, sijui Bomang'ombe, sijui wapi. Naomba mwaka tutakaporudi, sasa tunaanzia Ikulu hapa hapa. Ikiwezekana, yani tusiwe na mikutano ya huko, tushambulie hapa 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 hapa, tutawanyike mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, hapa hapa. Wewe jicheki. Kuna watu wakifanya zinaa, yani utafikiri kila mmoja anamuona, yani anakaa kama wenge wenge. Ukihubiri injili za namna hii anainuka, msihukumu, wengine ni Mafarisayo, msihukumu. Na siku zote ukweli unafanya jamani, unauma. Acha tukwambie ukweli, kama unaletewa injili ya kukupaka mafuta kabla hujaoga, hiyo ni wanakudanganya, wanakutapeli kiimani. Acha tukwambie hayo unayoyafanya sio asili yako. Wewe ni mwombaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji. Haleluya! Geukia jirani yako, geukia jirani yako, mwambie utusamee, mwambie jirani yako utusamee. Tunavyokuona sisi si ndivyo Mungu anavyokuona. Sisi tunakuona kwa ubaya, Mungu anakuona kwa mema. Mungu anakuona kwa mema. Haleluya. Inawezekana tumekunyoshea vidole, tumefika mahali tumeona huyo hafai. Ngoja nikwambie, na ndio maana Mwandenene, na ndio maana Ukamwera, ndio maana ni kosa la jinai kwenye serikali ya mbinguni, sheria za mbinguni. Usimkatie tamaa binadamu yeyote. Kwa nini? Hatuwezi jua kesho ya neema yake imebebwa na Mungu aliye hai. Oh, kwa nini? Hata sisi hatukuzaliwa na utakatifu, tulikuwa wenye dhambi. Huyu Yesu akafanya upembuzi, tumekuwa hivi tulivyo. Haleluya! Na ndio maana tunawadai ndugu zetu, tunamwambia shetani, rudisha dada zetu. Wewe unauza mwili wako kwa chips. Chips. Hujajua ni viazi vinavyotokea huko Meru. Sasa wamekuchonga chips. Na anachomeka kajiti kama chini. Wanajiona naye mzungu. Chips. Hujui ni kiasi. Nipe chips ya mayai. Chips. Unaharibu mwili wako wa chips.
Kulinda huyu ni babako. Ni babako. Sikia. Moyo dada. Sikia. Moyo wa mwanadamu ni fumbo. Moyo wa mwanadamu ni giza. Anaweza akacheka na wewe lakini moyoni anapanga mikakati mibaya. Huyo ndio binadamu. Tutaelewana mbele ya safari. Anaweza akajifanya nakupenda, nakupenda, silali kwa ajili yako. Nikikuona yani nakuzimia. Miguu yako kama chupa za bia. Baba mmoja alikuwa anaharibu ndoa za watu, maneno simple, nakupenda kama kiporo cha ugali wa muhogo. Na mwanamke analegea, anatukana, bado haielewi. Yesu akurudishe, Yesu akurejeshe, Yesu akurejeshe. Umecheleweshwa kwenye haya mazingira, umecheleweshwa kwenye hayo mazingira, umecheleweshwa. Yesu akurejeshe. Tunataka urudi. Nini? Kwa sababu mavuno ni mengi, watenda kazi wengine muko kwenye baa, wengine muko kwenye umaraya, wengine muko kwa waganga wa kienyeji. Oh, hebu hakika shamba ni pana, mavuno mengi, tunakuhitaji mpendwa. Haitoshi, wewe ni mtumishi mwenzetu, kiungo mchapa kazi, chapa kazi, una asili ya uimbaji, una asili ya uhubiri, una asili ya maombi, una asili ya kichungaji, una asili ya upatanishi, una asili. Hivyo vipawa vimewekezwa ndani yako. Matakataka, dhambi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh. Haleluya. Ndio Bwana, ndio Bwana. Hakuna awezaye kuja kwako. Amejaliwa na wewe, amefunuliwa na wewe, amefundishwa na wewe. Haya ni majira. Ule wivu uliolipuka ndani yako kwa ajili ya kijana yule Mgerasi, tunasihi hata jioni ya leo, muone dada huyu, muone kaka huyu, muone baba huyu, muone mama huyu. Anayoyafanya si kwamba anapenda, anayoyafanya si kwamba anapenda, na yeye anajisikia aibu, na yeye anajisikia heshima yake inapotea, na yeye anajisikia amechoka na hiyo hali. Uchumi wake umeharibika, ndoa yake imepotea, imeharibika, imepasuka, vipawa vyake na ghafla inawezekana alikuwa mtumishi kwenye hilo dhehebu. Oh, wazee wa kanisa wamemtembelea, shetani amembana kwa jina la Yesu. Unataka utaki, shetani lazima uachie kaka huyo, lazima mwachie dada huyo, lazima mwachie mama huyo kwa jina la Yesu. Unataka, tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka. Haukushiriki uimbaji wa huyo dada, haukushiriki uumbaji wa huyo kaka. Huyo ni mfano wa Mungu aliye hai. Ulivyomdhalilisha yatosha. Tunakuamuru kwa jina la Yesu. Tumeshapewa mamlaka na Yesu ametuamuru, enendeni ulimwenguni mote kwa jina la Yesu. Nimewapa mamlaka mbinguni na duniani. Na ndio maana hatujali mchawi, hatujali jini, hatujali chochote, hatujali upinzani. Tutapambana kwa msaada wa Bwana. Hiyo miguu, hiyo miguu toka Mbeya, hiyo miguu ni mizuri kama nini? Miguu ya hawa waletao habari njema. Hiyo miguu, hiyo miguu isababishe toba, isababishe uamsho, isababishe hofu ya Mungu, isababishe kumjua Mungu. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Hatutakung'uta mavundi. No, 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 no. Tunaibariki Kilimanjaro, tunaibariki, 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 tunaibariki Kilimanjaro, tunaibariki. Kama Kuna ufalme unaosimamia watu waendekeze ulevi na ngono. Ewe mfalme wa anga hili, tunatuma damu ya Yesu huko kwenye anga, achia watoto wa Jehova, hata kwenye ardhi. Wana wa Mungu, shika hiyo ardhi, shika, gusa kabisa kwa imani, kwa jina la Yesu. Waliofungwa na ulevi lazima waachiliwe, waliofungwa na ngono watu lazima waachiliwe. Ibada za kisanamu, mikataba, makafara, ushirikina na uganga lazima viachiliwe. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Matamko yoyote na wakuu wa kabila hili yaliyoachiliwa, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu mbichi hai inanena, damu ya Yesu, damu ya Yesu haikuishia Getsemane. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mpaka kwenye baa, damu ya Yesu huko walio wanakovutia bangi kwenye vijiwe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwasake, iwachokonoe, warejee kwa Jehova. Simama, simama, simama. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa na rehema za daima ni dawa yake njema. Emba tena tabibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni,
Imbeni
karibu malaika, karibu malaika, ungana na sisi malaika, karibu malaika, karibu malaika, ungana na sisi.
Bwana
Tuka jina lake Yesu. Imbeni,
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana
Baba. Subiri kidogo, subiri kidogo. Nimekwambiaje? Asili yako wewe ni mtakatifu. Asili yako wewe ni mcha Mungu. Asili yako Mungu amewekeza vipawa, kalama na utumishi ndani yako. Bahati mbaya, kwa kuwa sifa za shetani yeye ni kuharibu tena na kuiba tena na kuchinja, ndio sifa ya shetani. Lakini Yesu akutakia uzima, akutakia baraka, akutakia amani. Pamoja na yote unayoyafanya, nafsi yako inasutwa. Ninaishije? Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Unatamani kutoka, huwezi. Shakwambia ubatizo hauwezi kukung'oa hapo. Taratibu zote, dini yako, chochote. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mwinjilisti, hakuna mwimbaji, hakuna sadaka itakayokutoa hapo. Ni mmoja tu. Kwa nini? Sifa yake yeye ndiye aliyepewa amri, yeye ndiye aliyedhihirishwa azivunje kazi za shetani.
Na kusihi katika jina la Yesu, aliyekuwa amechanganyikiwa, aliyekuwa kichaa, amekuwa mhubiri, amekuwa mwinjilisti. Usikate tamaa. Acha sisi tukuone kama tunavyokuona. Mungu anakuona kwa uzuri sana. Mungu anakuona kwa neema sana. Mungu anakuona kwa kukupenda sana. Sisi tunaweza tukanyosha vidole, malaya huyo, mvuta bangi huyo, mlevi huyo. Ni mitazamo ya kwetu, lakini Mungu anakuona kwa namna ya pekee, anakuona kwa namna tofauti. Na ndio maana ndugu zangu, iko mikoa mingi, ziko wilaya nyingi. Kwa nini Mungu ametutuma Kilimanjaro? Imagine hapa mjini iko mikoa, tungeenda Mara, tungeenda Bukoba, tungeenda Kigoma, tungeenda Lindi, tungeenda Mtwara, tungeenda Pwani, tungeenda Tanga, lakini Mungu ametuleta. Hey, sikia, asili yako wewe unayoyafanya, hukuitiwa hayo, haukuumbiwa hayo. Kinachouma mpaka unadhalilika, mpaka unafedheheka. Binadamu umekuwa nusu mnyama. Inauma, inauma. Na ndio maana hawa watu hawajajali fedha zao. Ningekwambia gharama za mkutano huu inatosha kununua uwanja, tukanunua na tofali tena za block, tukaajiri fundi, tukanunua bati, tukanunua mbao, tukaifanya finishing, tukampa mtu ufunguo, ingia ndani. Hizo gharama ni nini kuliko binadamu? Pesa ni nini kuliko maisha yako? Gharama ya mwanadamu ni ya pekee. Hao unawaona wana ofisi zao, wana biashara zao, wana maduka yao, wana ajira zao, lakini tuko hapa kama vile watu waliochanganyikiwa, kama vile wazururaji. Sio wazururaji. Mpendwa, Mungu ametutuma kwa ajili yako. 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 Naomba usituchukulie kama watu wa kawaida. Hey, wajapoonekana wajinga hawatapotea. Kwa nini? Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu ni supa nguvu. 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 Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Mtumishi wa Mungu, wewe ni kiungo ndani ya kanisa. Ikatokea umeenda kwa Bwana Yesu, Yesu atakutengeneza. Hata sisi wengine hapa tungekupa ushuhuda na kwambia maisha yetu yalikuwa mabaya kuliko ya kwako. Huyu Yesu ametutengeneza. Upo hapa dada, unaowaona hapa sio kwamba walikosa sura ndio maana wakakimbilia kwa Bwana Yesu. Wengine walikuwa na maisha mabaya kukuzidi wewe. Walipokubaliana na Yesu, Yesu amewatengeneza. Ndivyo unavyowaona hivyo. Nini nasemaje? Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Funika macho yako. Funika macho yako. Mungu. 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 Mimi ni binadamu. Akili zangu haziwezi kukusifu, kukutukuza ulivyo. Ulivyo. Hata ndugu zangu wote ambao tuko hapa, akili zetu haziwezi kukutukuza ulivyo. Kama vile macho yetu tunavyoangalia anga yanafikia ukomo, ndivyo hakika hata sisi ndivyo tulivyo. Wewe ni mkuu mno. Wewe ni mkuu mno. Mungu wa Kilimanjaro, Mungu wa Wachaga hawa, Mungu wa Wachaga hawa na makabila yanayozunguka na dini zao na madhehebu yao na mila zao na tamaduni zao. Mungu, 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 naomba rehema, naomba rehema, naomba toba, naomba toba, toba kwa ajili ya wababa, wa mama, toba kwa ajili ya vijana wa kiume na wa kike. Naomba toba. Ghairi Bwana, usipowasamehe haya yote itakuwa ni upuzi, kama watu wachezao kwao. Usipowahurumia, usipowasamehe, usipowasamehe, hata sisi ulishatuambia nyie mmejaliwa kuzijua siri. Laiti na wao ungewajalia kuijua siri, kukujua wewe.
Mungu wajalie, wajalie. Hata hivyo wamekaa, haina maana wamekuja kupoteza muda, la hasha. Wana haja na wewe, wana kiu na wewe. Ona wanavyoteseka, ona wanavyoaibika, ona wanavyofedheheka. Waone Mungu, waone Mungu, waone mpendwa wetu yule Mgerasi. Hatusomi kwamba kuna timu ilimwombea, hatusomi kwamba kuna timu ilifunga, hatusomi kwamba walituma ujumbe. Ulihiari mwenyewe, mapenzi yako mwenyewe mwenyewe. Wahurumie Mungu, hawa ni kazi ya mikono yako. Wahurumie Mungu, hata wanapotamkiwa hayo mabaya wanajisikia vibaya, wanafika mahali kwamba jamani, sijitambui, nimeshindwa. Wahurumie Mungu. Ukiwahurumia liko jambo jipya, ukiwahurumia iko toba, ukiwahurumia uko ufunuo. Ulimwambia Petro, damu na nyama havikukufunulia. Yesu, achilia ufunuo, achilia neema, kibali, muujiza huo. Wajalie Kristo Mwokozi. Wamechoka, wanateseka, wanaaibika. Nasikia kuomba na watu. Unamhitaji Yesu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Unamhitaji Yesu. Asante, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako juu, usijali, wewe nyosha tu, wewe nyosha tu. Mungu akubariki mpaka kule nyuma, nyosha tu, nyosha tu, nyosha tu, nyosha. Asante sana, Mungu akutie nguvu. Ulionyosha mkono, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Mungu akupe, akufanyie wepesi. Ni neno la Mungu. Atakayenikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za Baba. Ni neno la Mungu. Nakumbuka hapa hatujaja kuanzisha dhehebu. Madhehebu yaliyopo yanatosha. Tunatamani uende kwa Kristo, uende kwa Kristo, uende kwa Kristo, uende kwa Kristo. Mwendee Bwana Yesu, mwendee Bwana Yesu. Najua umejitahidi sana, umejitahidi sana, umejitahidi ushinde, umeshindwa. Umejitahidi ushinde, umeshindwa. Umejitahidi uache, umeshindwa. Huwezi kwa akili zako. Maandiko yako wazi, pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Pasipo Yesu huwezi, huwezi, huwezi. Na kusihi Mungu akusaidie. Na mwingine ulikuwa Mkristo mzuri, ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, leo umefanyika mateka wa adui, leo umekuwa mtumwa wa shetani. Njoo kwa Bwana Yesu, njoo kwa Bwana Yesu. Mungu akusaidie. Njoo kwa Bwana Yesu. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, leo kuna mahali umekwama, unafanya kazi ngumu, vibarua vya maana, uelewi uchumi wako unaenda wapi. Wewe sio wakulala kwenye mapagala, hapana. Ulikuwa hakika uwe na uchumi wako tena endelevu. Mungu akusaidie. Kama uko mwingine, nakupa nafasi ili tumalize kwa kutunza heshima ya vyombo, chombo cha dola, maana kibali chetu mwisho saa 12. Naomba mtusamehe wahusika na wenye dhamana hiyo, mtusamehe. Tunajaribu kujitahidi angalau mpunguziwe majukumu, mnakuwa na doria zingine kwa ajili ya vijana wanaosumbua, angalau vibaka wakipungua, wavuta bangi wakipungua, mpate na nafasi angalau ya kulala usingizi. Leo yako matukio mengine ya ajabu ajabu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Haleluya. Mwalimu Mambo, Mwalimu Mambo, Mwalimu Mambo, unaweza ukashuka hapa chini. Naomba ni challenge, naomba ni challenge, nitoe challenge, naomba nitoe challenge, naomba nitoe challenge. Unisikilize kwa makini.
Isichukulike kwamba hawa waliopita hapa mbele ndio wenye dhambi sana. Sio kweli, sio kweli. Isionekane kwamba hawa waliopita mbele ndio wenye dhambi sana. Sio kweli. Inawezekana ya hawa ni madogo kuliko ya kwetu. Zingatia hilo na uwe makini. Usione kwamba wanaopita kuokoka ndio wenye dhambi sana, na mwingine unashindwa kuokoka, kuna mazingira yanayokufunga. Kalenda ya kuishi kwako duniani iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Saa, wakati uliokubalika na saa ya wokovu ni sasa. Mungu akusaidie. Ni sasa, ni sasa. Mnisamee kidogo, mnisamee kidogo. Kuna mtu hapa uliwahi kuokoka alafu umerudi nyuma. Uliwahi kuokoka ila umerudi nyuma, na wewe ni shahidi. Usijali, hata simu ikiisha umeme ikikata moto tunaipeleka kwenye chaji, si ndio jamani? Kwa hata wewe kiroho chako kama kimekatika, hebu kichaji jioni ya leo. Mungu haangalia jana, anaangalia ya leo. Kama upo, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Uliwahi kuokoka alafu umerudi nyuma, na maanisha umepoa. Hebu Mungu akuhuishe kwa upya. Sogea hapa mbele. Wakati tunaimba hii chorus, utakuwa unasogea mdogo mdogo. Sogea hapa mbele. Kumbuka, hatujaja kuwahamisha watu kwenye madhehebu yao. No, hatujaitwa hivyo. Elewa hilo. Na hatuongei haya kisanaa, usanii. No. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya kwenye madhabahu, ni mahali patakatifu. Mungu akubariki. Karibu.
Amen.
Utakuja viwanjani.
Nyanyua mkono wako wa kulia, mkono wako mwingine weka kwenye kifua chako. Tanifuatia maneno haya. Sema, E Mungu Baba. Omba tu kwa sauti, ni sala yako. Ona kwamba uko mbele za Mungu. Sema, E Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa pendo lako. Ninakushukuru, umesema nami. E Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wote nilioufanya mbele zako.
Dhambi zangu zote na uovu wote nilioufanya
Ninaomba unitakase kwa damu yako. Ninakupa moyo wangu kuanzia sasa na siku zote, niishi nikutumikie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, ninaomba uniondolee uovu wote, dhambi zote kwa damu ya Yesu. Ninaomba uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha mwana kondoo.
Uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha mwana kondoo.
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Ninaomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
E Mungu, nisaidie, Roho wako Mtakatifu anisaidie, aniongoze. Peke yangu siwezi. Asante Mungu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Umesimamisha mkono, nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu wetu uliye mwaminifu, asante kwa sababu ya uaminifu wako mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa walio kazi ya mikono yako. Tunakushukuru na kukutukuza wewe peke yako. Katika jina la Yesu wanaitalia hai, neema yako inayookoa na neema yako inayoponya, walinde na kuwatunza katika maisha yao ya kila siku. Katika jina la Yesu wanaitalia hai, tunasimama kinyume kabisa na hila zote za adui na nguvu za giza, roho za mapepo na kila roho za uharibifu katika nafsi zao, katika miili yao, katika familia zao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakata kila aina ya kamba, tunakata kila aina ya muunganiko mbaya katika ulimwengu wa roho, ndoto mbaya, maono mabaya, kila chote kilicho kinyume na mapenzi yako Mungu. Tunaomba walinde na kuwatunza. Jeshi lako la malaika linalowalinda na kuwatunza liwe pamoja nao. Tunawazungushia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sasa na neno lako Zekaria 2:5, fanyika ukuta wa moto Ukiwalinda na kuwatunza na kuwapigania siku zote, kama vile ulivyomponya yule Mgerasi, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Waponya na kuepushia kila aina ya mipango ya adui isiweze kufanikiwa. Kila maneno ya laana na mikosi tunafuta kwa damu ya Yesu. Mkono wako Bwana walinde na kuwatunza katika jina la Yesu aliye hai. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia Mungu aliye juu, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu mbinguni kumekuwa shangwe na vigelegele, na hawa ni zaidi ya mtu mmoja.
Ndio.
Yesu, ongeza makofi.
Ndio. Inapendeza sana.
Naam.
Watumishi wa Bwana hao.
Sasa niwaombe.
Watumishi wa Bwana.
Naomba tu tusogee hapa pembeni hapa. Naomba tusogee hapa pembeni, mkono wangu mkono wangu wa kushoto hapa.
Muongozane na viongozi wangu hapa. Viongozi wangu, wenyeji wangu, tushuke pamoja tuelekee.
Naomba wasaidie. Ili tupate.